Mambo vipi mfuatiliaji wa Aje Media Group? Kikubwa zaidi ni kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Leo niko na story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea au kiliendelea usiku wa jana pale nchini Ufaransa kwenye tuzo za Ballon d'Or, na kitu ambacho kimetokea watu wengi wameshangazwa nacho ni kuhusiana na mchezaji wa Real Madrid pale nchini Uhispania Vinicius Junior kushindwa kupata tuzo hizo na kupikiwa, I mean, tuzo hizo kuchukuliwa na mchezaji wa kutoka pale nchini Uingereza na mchezaji wa timu ya taifa ya Hispania Rodri, kitu ambacho watu wengi wameamini au wanaamini sana mashabiki wa Vinicius kwamba tuzo hizo zimekuwa zina udanganyifu, lakini kuna baadhi ya mashabiki mbalimbali wa timu mbalimbali kama mashabiki wa Bayern Munich wameonyeshwa kufurahishwa na kile ambacho kimetokea pale nchini Ufaransa kwa Vinicius kukosa tuzo hizo. Lakini pia watu wameendelea kurifaa vitu mbalimbali ikiwemo yale ambayo yalishawahi kutamkwa na mchezaji mmoja wa wachezaji wakubwa duniani Cristiano Ronaldo Aveiro, kwamba tuzo za Ballon d'Or au za FIFA zimekosa uaminifu, kitu ambacho akasema kwamba hatokaa ajihusishe nacho. Kwa hiyo tumeshuhudia vitu vingi sana, lakini kitu kingine kikubwa ambacho kilifanyika ni baada ya baadhi ya wachezaji au benchi la Real Madrid kushindwa kuhudhuria kwenye tuzo hizo za usiku wa jana, ambapo kina Jude Bellingham, Vinicius mwenyewe, lakini baadhi pia na wachezaji wa Real Madrid, rais wa Real Madrid Florentino, lakini pia kocha wa Real Madrid pia walishindwa kuhudhuria baada ya kupata taarifa za chini kwamba mchezaji wao Vinicius hatopokea tuzo za Ballon d'Or na tuzo hiyo kupokelewa na Rodri. Kwa hiyo yalitokea mengi sana, watu wengi wakizungumza kuhusiana na tuzo hizi za Ballon d'Or, na hii inakuwa sio mara ya kwanza watu wengi kuonesha hofu juu ya tuzo hizi za Ballon d'Or. Ilitokea hivyo msimu wa 2021 kama sijakosea, ambapo Messi alichukua tuzo hiyo ya Ballon d'Or, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanaona alikuwa anastahili ni Robert Lewandowski. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo viliendelea. Sasa mimi leo nimekuja na taarifa hii kukutaarifu, lakini kuna taarifa ambayo nilipenda sana uifahamu. Vinicius anakuwa mchezaji wa kwanza kukosa tuzo hizo au sio mchezaji wa kwanza wa daraja la juu kukosa tuzo hizo. Kuna taarifa ya baadhi ya wachezaji ambao ni nao na walikuwa kwenye daraja la juu na hawajawahi kuondoka na tuzo hizo za Ballon d'Or mpaka leo, na hawa ni wakali ambao ningependa uwafahamu. Kwanza kabisa kuna Neymar Jr, yeye alishai kufika kwenye level ya juu kabisa ya ranking kwenye Ballon d'Or, ni nafasi ya tatu mwaka msimu 2015 mpaka 2017. Lakini kuna mtu kama Robert Lewandowski, yeye alikuwa highest Ballon d'Or ranking, nafasi ya pili mwaka 2021. Hii ilichukuliwa na Lionel Messi ambapo watu wengi sana ndo walilaumu. Lakini pia nafasi ya kuna mtu kama Thierry Henry, huyu alikuwa ni mchezaji wa Arsenal wa zamani. Yeye pia mwaka 2003 alifika nafasi ya pili lakini hakuwahi kuchukua tuzo za Ballon d'Or. Lakini kuna mchezaji kama Zlatan Ibrahimovic nafasi ya 4 msimu 2013, lakini Xavi Hernandez alikuwa ni mmoja ya watu waliingia kwenye ranking za juu nafasi ya tatu msimu wa 2019, 2010, 2011. Lakini kuna Andres Iniesta, huyu pia alikuwa ni mchezaji wa zamani wa Barcelona ambaye pia hajawahi kuchukua tuzo hizo na alifika nafasi ya pili mwaka 2010. Kwa hiyo Vinicius Junior anakuwa sio mchezaji wa kwanza mwenye ranking ya juu kushindwa kuchukua tuzo hizo. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo viliendelea jana kwenye usiku wa Ballon d'Or, lakini hiyo ni list ya wasanii pia ambao nimekupa ambao hawajawahi kuchukua hizo tuzo za Ballon d'Or japokuwa walikuwa kwenye ranking za juu kwenye tuzo hizo. Mimi naitwa Ian Charles, hii ni Aje Media Group. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu.